Wewe ni graduate. Graduate.
Yes, la DC Education na biology.
Wa DC. Ah. Huyu mlimpata wapi?
Huyu pia ni wa muda, maanake hajaajiriwa.
Huyu ndio nilihadisiwa siku ile nini?
Eh, ndo mimi.
Ndio huyu?
Ndio.
Anataka,
Tunamtumia tangia alipokuja field, lakini tukaona kazi yake tukawa tunamuomba.
mbona nilisema karatasi zake DC niletewe? Si nilisema siku ile niletewe karatasi zake?
Alichukua nani director?
Eh?
Director alichukua nyaraka zake.
Mimi sijazipata. Siku ile tumekuja tumezungumzia huyu mwalimu.
Ndio.
Nikasema nileteeni karatasi zake.
Director alisema alishazichukua.
Sasa ziko wapi? Ziko wapi? CV yako iko, karatasi zako ziko wapi?
Kila kitu niliweka ofisini kipo.
Na CV unayo? CV uliandika?
Sikuandika CV wakati tunaomba, niliandika tu nikaambatanisha vyeti walivyokuwa wamesema tuambatanishe, nikaambatanisha.
Na barua ya application unayo?
Yeah, kila kitu.
Kopi unazo sasa hivi?
Sidhani, nadhani kwamba zitakuwa ofisini.
Tengeneza CV, piga photocopy ile barua, piga photocopy vyeti vyako. Hebu leteni hizo karatasi. Wewe bwana hongera sana. Nimesikia hadithi yako bwana. Nimesikia hadithi zako. Sasa fikiria mpaka mkuu wa mkoa anajua hadithi zako. Ile nikupe posho. Unajua ukifanya kazi nzuri wala uhitaji yani mkuu wa mkoa yani uwe naye karibu hivi. Au hata Mheshimiwa Magufuli uhitaji, atasikia tu. Atasikia tu. Mimi nilikuwa sijakuona siku ile nimehadisiwa. Sasa hapo umejieleza tu nikahisi sio yule niliambiwa siku ile. Nimehisi tu. Kwa hiyo piga kazi. Mimi nawaambia watu ukipiga kazi wala huna haja ya kujipendekeza wala ya kwenda kutafuta mchawi wala nini. Utaonekana tu.
Umejisikiaje by the way?
Of course I'm very happy, very excitement kabisa.
Okay. Hii imewahi kutokea mara ngapi kwenye maisha yako?
At the first time.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe ni mwalimu wa somo gani?
Chemistry, biology.
Okay.
Yeah.
Na umetafuta ajira kwa muda gani?
I see. Nimemaliza university mwaka jana UDOM, lakini ndo nikaja hapa kwa sababu ni shule ambayo nilifika hapa kuanzia mwaka 2014 15 nifanye hapa practice. Kwa hiyo nikaona nisiache wilaya yangu na shule yangu, nikaja kusaidia vijana. Kwa hiyo kuanzia mwaka jana niko hapa mpaka leo.
Sawa. Kitu gani ambacho hutasahau kwenye ziara ya mkuu wa mkoa wa Mwanza?
Yani sitasahau the way alivyokwenda kuni appreciate na the way ambavyo alisema kwamba atashughulikia swala langu. Kwa kweli nakubali kabisa kwa hali kadhalika ambavyo anakwenda kushughulikia taifa lake.
Okay.
Yeah.
Sawa, na unawaambiaje wale ambao labda huenda wanakata tamaa?
Yani katika maisha siku zote mpambanaji achoki. A fight always never rest. Kwa hiyo ni kupambana tu, at the end of the day najua utafanikisha.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.